Haleluya. Saa 3. Yaani una kesi yako ambayo unataka Mungu ashughulike nayo, usiende kwa muda wa wengine. Bwana asifiwe. Wewe unafika unaanza ya kwako. Yakija yale ya saa 4 na kukuta umeshasaga, kwa sababu tunatofautiana. Si ndio jamani? Na mizigo tuliyobeba kila mtu ana mzigo wake, mwingine wa kilo 2, mwingine kilo 20, mwingine kilo 300. Si mnajua eh? Mwingine hana mzigo kabisa, yani yeye hajabeba chochote. Bwana asifiwe. Lakini nikiona mwenye mzigo ambaye anajua mi mambo yangu ni ya muhimu kwa kipindi hiki, afike saa 3 aanze maombi. Yaani yale ya kila mmoja kujikipu bize, sio udaku wao wameitana watano, wanapiga majungu pale na huku wanasubiri maombi ya utakaso, wengine wanasubiri nini, wengine wanaulizana vitu vya juzi, wengine wanaelezana maharage aliyoyapika jana. Yaani unajua kanisani tukishaingia kwenye compound hii kila mtu awe busy na Mungu. Kwa sababu huwezi jua adui anaweza akaanzia kwa huyu unayeshirikishana naye mambo, akakueleza kitu kikakuchanganya. Alafu ukaja kuingia yale maombi ya pamoja, we ukiwa ni mtupu wala hayana sababu. Bwana asifiwe. Ya, ningetamani kwa sababu kila mtu awe na muda wake wa kujipandisha mlimani, si ndio eh? Tumezungumza habari ya Musa, tumezungumza habari ya Ibrahim, na wiki ijayo tutaanza kuhusu Elia, ule mlima wake Karmel. Lakini leo nitakuwa bado namalizia kwa sababu Jumapili ndo tulianza mlima Sinai. Hii wiki yote nitapita humu katikati nikizungumzia mlima Sinai na matukio yake. Tulianza na mlima Moria wa kwanza kabisa ambao Mungu alimpa Ibrahimu, na Ibrahimu kwenye ule mlima akafanya agano, alafu akampata Isaka kwenye mlima Moria. Mlima wa pili tuliona amepata Musa. Mungu akamuita mlima Sinai, akafanya naye agano, akachonga mbao mbili za mawe, akaweka sheria ya ulimwengu. Tunaona mlima wa Elia alipandishwa naye mlima Karmel. Kila nabii alikuwa na mlima wake, na wewe lazima uwe na mlima wako. Tumemuona Isaya. Isaya tu kwenda kutabiri habari za Yesu atakuja, akapewa na yeye mlima Sayuni. Tukamuona nani? Tukamuona Yesu mwenyewe anakuja mpaka anaweka agano na wanafunzi wake wakati wanatafutwa na Mafarisayo na ile dini ya Warumi. Anawaambia msiondoke kwenye mlima huu wa Mzeituni, na yeye alikuja anajidaia mlima wa Mzeituni. Kwa hiyo kila mtu ana mlima wake. Mwanginde hapa ana mlima wake, Lize Mwandimbo na yeye ana mlima. Bwana asifiwe. Ya, yani kila mtu ajipe kamlima, alafu kamlima kako unakaandaa, si ndio jamani? Kila mtu awe na kamlima kake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watu tunapata shida sana kupita pita huko, vitu haviendi, ramani hazikai sawa, tunatumia nguvu nyingi, akili nyingi kwenye maisha bila mafanikio. Tunajikuta kwamba hatuna, kila mtu hana mlima wake. Bwana asifiwe. Yani unakuwa huna kamlima kako, lakini ukiamini ule mlima wako ambao Mungu amekuweka kwenda kuabudu pale. Unaona Ibrahimu mlima Moria aliwazuia vijana wafanyakazi wale wawili aliowabeba wakiwa na Isaka wanaenda kumtoa sadaka, akamwambia ninyi mnisubiri hapa, baada ya kuwa wametembea siku 3. Sasa tuna watu leo wanatembezagwa siku hizi, alafu anaachwa sehemu kabla hajafika mahali wanapoenda. Wewe unafikiri waliotembezwa siku 3 humu ni wa Alafu wewe unaachwa na punda. Angalia Biblia ilivyo ya ajabu. Huyu ametembezwa siku 3, alafu hajafika sehemu husika, anaachwa na punda. Alafu jamaa anasemaje? Mimi na huyu mtoto wangu tutafika pale mlima Moria tumwabudu Mungu wetu. Tumewaacha wangapi kwenye kule mbali? Tumewaacha wengi. Haleluya. Jipigie kwanza makofi wewe uliyefika mlima Moria. Usikubali kuachwa na punda. Mimi naamini angejichomeka yeyote akasema na mimi naenda tutafika, Ibrahimu asingemzuia. Sababu angekuwa ameona kiroho chake Mungu huwa ana connect watu na imani. Mnamfahamu jambazi mmoja maarufu sana, alikuwa msalabani pale na walikuwa wawili. Yesu naye akafika kwenye hiyo hiyo adhabu. Jambazi mmoja akasema hapana, Mimi huyu jamaa aliyeletwa hapa, pamoja na matukio yote na uhaini wangu, uharibifu wangu, matukio yangu niliyoyafanya mpaka na mimi nimekuja kutundikwa, akamwambia ninakuomba wewe, kwa sababu wewe nakujua, una sehemu yako, una mlima wako maalum. Usinisahau kwenye huo ufalme wako, huo mlima wako, tukaishi wote pale. Lile jamaa lilikuwa pale, alafu Wayahudi walivyo washenzi hawakusema lenyewe lilikufa saa ngapi. Bwana asifiwe sana. Lakini liliamua libanane na mwenye mafuta, wafike pamoja kula anakoenda. Kusudi la Mungu sio watu waishie njiani. Kusudi la Mungu ni watu wafike pale walipoelekezwa. Na wewe usikomee njiani. Unakufaje hujamiliki mamilioni? Unayasikia tu kwa watu. Unakufaje hujaendesha lile gari ambalo unaliona linakuumiza moyoni? Unakufaje? Kisa eti miaka imefika 80, 90. Ujui kuna wakati unaweza ukabarikiwa alafu Mungu akasitisha miaka isiendelee, ukaganda hapo kwanza, ukala maisha alafu baadaye ndo akakuchukua. Amen. Kwa hiyo tusikubali kuachwa njiani. Mng'ang'anie, mfike naye. Usikubali akuache. Kishagundua tu ana jambo jema na Mungu amemtanguliza mbele, usibaki nyuma. Songa naye mbele. Haleluya. Jitahidi uende naye, fika naye huko. Bwana asifiwe sana. Wangapi mnanielewa hapo? Haleluya. Tufike wote. Amen. Wangapi wanataka wasiachwe njiani wanyoshe mkono? Nitawaombea dua katika kila jambo uwe unafika nalo mwisho katika jina la Yesu. Kila jambo uwe unafika nalo mwisho, usiachwe njiani. Haleluya. Labda wewe ndio waache. Wewe ndio waache watu njiani. Amen. Amen. Sasa tuliona vile kituko hicho kilivyotokea, lakini tushasema hizo habari. Leo nilitaka twende habari zingine kwa sababu Bwana alikuwa amenisemesha tena mambo mengine, na wakati Mungu ananisemesha nilikuwa nimeona milima mingi. Kuna milima mingi ilikuwa nimeiona ambayo ilikuwa eneo la Sinai, lakini haikuwa kileleni. Sinai ulikuwa ndo mlima mkubwa ambao ulitambulika, lakini ulikuwa na milima mingi, na nitakuja kufundisha majina ya hiyo milima iliyokuwepo na mingine utaiona. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka nizungumze juu ya chochote unachokifanya, hakikisha Mungu yuko ndani. Amen. Chochote unachokifanya hakikisha Mungu humwachi nyuma, wewe ukatangulia na hicho, kwa sababu ukimwacha yeye pia atakuacha kwenye lile la msingi. Unaanzisha biashara, Mungu awemo ndani ya hiyo biashara. Kazi, Mungu awemo ndani ya hiyo kazi. Hata kama unatembezaga vitu unaacha kwa watu kuja kupitia pesa yako baadaye. Unapomkabidhi mtu, oh, mimi siku hizi nafanya biashara labda ya nguo, unauliza uliza wanaohitaji, unapitisha nyumba ile nyumba ile. Unapomwachia mtu biashara yako, unamkabidhi hicho kitenge, unamkabidhi hicho kiatu, atakulipa wiki mbili, mmeambizana. Zungumza, ndani ya hiki kiatu nimemwacha na Mungu wangu wa Jesus Power. Haleluya. Siku unapita kwenye wiki mbili wala hazitafika. Utakuta wiki moja tu unasubiri ile ya pili ndio upitie pitie diary, ushapigiwa simu. Njoo. Kwa nini? Mungu wako hatakagi kubaki kwa watu, kwa sababu wewe ndio umempeleka pale. Mfano hai ni huu: beba mwanao kamweke kwa jirani, mwache pale, ataikosa ile amani. Muda wote anataka arudi nyumbani. Wewe umetoka umemwacha pale. Hamjawahi ona Tunaosafirisha watoto mashuleni boarding. Kuachana naye mpaka analia. Mimi mmeniacha huku Tabora. Sijui mnanielewa. Shule tu za humu humu mjini, anaenda boarding wiki hizi na ni miezi mitatu. Unamwacha kwenye kuagana pale, unamuona ameingia huzuni. Unaniacha mama, unaondoka. Nishakuombea, soma tu mwanangu, soma tu, soma tu. Mama Victor, unaona mkienda watoto wanalia. Sasa kanuni hiyo awe ndio Mungu. Unazungusha watu, unawakopesha biashara yako yeyote. Unapomwacha unaacha kitu. Mwache na Mungu wako. Wewe ulipo hapo usijidharau. Kama unaweza kuacha shughuli zako ukalipa gharama kuja hapa, kuna kashombo ka Mungu unatembeaga nacho hujui. Ndio maana hata kukiinukaga vitu unashangaa umevukaje. Muulize jirani yako, wewe ulivukaje katika lile jaribu? Wewe ulivukaje? Umeona? Jingine tu la jana, wewe umevukaje? Sijui unanielewa. Atakwambia mimi nimevuka kishujaa shujaa na ile Mungu wa nini? Wa Jesus Power, si ndio? Asa huyo Mungu sio mdogo. Huyo Mungu umeshanielewa wewe, asante. Asante kwa kuleta michuzi. Huyo Mungu sio mdogo. Sasa tufanye huyo Mungu aliyekutoa pale, ndio wewe sasa umemwacha kwa mkwere mmoja hivi, kwa mzaramu mmoja hivi. Hatulii, anataka arudi kwao mahali anapopigia maombi, mahali uwepo wake ulipo, anataka awepo. Kwa nini hapa tunamuita Mungu anakuja? Kinachomleta Mungu ni maandalio ya moyo, mioyo ya watu. Mimi nimeingia, nimepanda madhabahuni, nimekuta watu wako rohoni, nimekuta watu wanabubujika. Maana yake ni nini? Wamemuita Mungu, ameshakuja. Sasa huyo hakubali kubaki kwenye kiatu kule mtaani, hakubali kubaki kwenye vitenge, kwenye makanzu, sijui ulipeleka vikoi, hakubali kubaki kule. Wewe muache pale. Bwana, kwenye biashara yangu hii tuna zaka, tuna hiki, tuna kile, naomba ninapokiacha hapa na wewe na kuacha hapo kwenye hii biashara. Sasa anajua makao yenu ni nyumbani na madhabahuni. Kwa hiyo kile kilichobaki kinakuja na ile roho ya fedha. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilienda mwaka 2008, mchungaji wetu alituambia tutembelee mahospitalini. Sikujua kama kijana mmoja, mtoto wa babu yangu wa ukoo, alikuwa rafiki, alikuwa amelazwa kwenye hospitali ya mkoa inaitwa Seketule pale Mwanza. Na mimi ni mchanga kiroho. Sisi tunajua, tumeambiwa wainjilisti wa kanisani vijana, uchukua hao kina Gabrieli, wakina Joakim, peleka hivi, peleka vile. Sisi tulikuwa tunapewa kwenda washuhudiaji. Sisi ushuhudiaji sio kazi ya maaskofu wachungaji, ilikuwa ni kazi ya wainjilisti, mashemasi ndio wanashuhudia, mabinti wale wanaojitambua ambao wameliacha kundi kubwa duniani wakaja kumwamini Kristo, wenye sifa, akili zinaanza kufanya kazi, network zinaanza kushika. Hao ndio walikuwa wanapita mahospitalini vijana, ndio sisi hapa. Injili ni nyepesi sana ukikaa kwenye area yako, na injili ni ngumu sana ukianza kuangalia kila jambo lifanywe na wengine. Maana yake unajifutia haki zako mbele za Bwana. Injili ni nzuri sana ukikaa kwenye area yako, na ni mbaya mno ukianza kuangalia kwenye injili yako usaidiwe na watu wengine, wito wako uhudumiwe na watu wengine, wito wako usaidiwe na watu wengine. Injili huwa ni ngumu, lakini ni tamu, ina ladha, inafariji unaposimama kwenye kile ulichoitiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndio sura ya Injili, ndio maisha, ndio utaratibu, ndio kanuni ambazo Mungu anataka kila mmoja aziishi. Haleluya. Na wakati huo huo Mungu anapoona unafanya haya mambo, anajua kila jambo lako umemweka kipaumbele. Unataka kununua ardhi, unamwambia Mungu, hapa nataka siku nipamiliki. Huyu sijampata mwenye hili eneo, ninakuacha wewe hapo. Umtafute huyu alafu utamleta kwangu. Na bei walioniambia hawa nahisi ni kubwa, sitaiweza. Panga bei wewe Mungu ambayo mimi utajua naipata nifanye biashara. Watakuja 20 hawatanunua kwa sababu ulimwacha Mungu. Amenielewa huyu mfanyabiashara wangu. Barikiwe sana jembe langu. Umenielewa vizuri? Nazikusanya tu hapa. Injili ni nzuri sana ukisimama kwenye nafasi yako, ni nzuri mno ukisimama kwenye nafasi yako. Ni ngumu sana ukianza kuangalia watu wakusaidie jukumu lako, ni ngumu sana. Kuna wakati unaelekea hivi kuchoka, lakini bado unamuita juu Mungu. Unasikia naelekea kulegea, bado unasema Yesu uko wapi? Ninaelekea kudharaulika, unasema Yesu uko wapi kwenye dharau hii? Na Yesu hapendi kudharauliwa. Tena yeye alishadharauliwa, sasa anakuprotect wewe usidharauliwe ili uendelee kumtukuza duniani. Anashuka haraka, anatengeneza mazingira. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anabaki eneo kukuletea ulichokimention. Usije ukaanza kumwona Mungu ni adui, pengine ndo amesababisha ukose hiki, ukose hiki, ukose hiki. Na kueleza wazi, huwezi kuishi miaka mingi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua thamani yako, Mungu akikuthamini anafanya nini? Na dalili za Mungu kukuthamini kwanza, umewahi kuzijua? Achana na uponyaji, achana na matendo fulani. Dalili za Mungu kukujua, cha kwanza kabisa anakuwekea mambo magumu mbele. Mungu akitaka uthaminike, anakuwekea mitihani mingi mbele. Akitaka akutengeneze, anakuwekea mitihani mbele. Kwenye ajira anakuwekea bosi mkorofi. Shuleni anakuwekea mwalimu mkali. Kanisani anakuwekea kiongozi mkorofi. Sijui wapi wapi. Ujue anakutafuta wewe kukupa stamina ili kesho uje umiliki zaidi ya yule bosi. Tatizo hamuelewi. Yaani unaweza ukaishi manunguniko hujajua. Mungu akitaka kuthamini akuinue viwango, anapiga hesabu ya yeye na wewe mtatembea muda gani. Akigundua kwamba anataka atembee na wewe miaka 40, miaka 7 anakuwekea mtu mkorofi mbele yako. Miaka 6 anakuwekea mwalimu mkali. Darasa la kwanza unakutana na huyo alikuwa mkali akupendi. Darasa la pili unakutana na mwingine. Mpaka darasa la 6 la 7 unaenda darasa gani? Amekuwekea mtu mkorofi, mwalimu mkali. Lakini ukifikiri ukitaka uwe kiongozi bora, lazima uwekewe kiongozi aliye mkorofi mkorofi asiyekuelewa. Huyu kiongozi si faida yake. Faida inakuja kuwa ya kwako unapokuja kukaa kwenye mamlaka kubwa. Unakuwa na stamina ya kukabiliana na watu 3,000. Daudi alikabiliana na watu zaidi ya 30,000 kwa sababu alikuwa kwa Sauli mtu mkorofi, alikuwa kwa Yese mtu mkorofi. Wote waliokuwa wakubwa wamewekwa sehemu ya maana, akawekewa mtu mkorofi, akapita maeneo makorofi, alafu akaja akaketishwa kwa watu wakorofi. Daudi, wewe unataka sijui mwalimu wako asichape, unataka tena ukichapwa kidogo unaenda kushtaki nyumbani, unaongeza uadui kati ya mzazi wako na mwalimu. Eti watoto wa siku hizi Eti hawachapwi. Wakichapwa haki za binadamu. Wacha niwaambie, mtakumbuka neno hili. Na ni hili naongea katika roho. Mtakumbuka neno hili. Maovu yote yameanzia Ulaya. Mahali ambako sahii mtoto hachapwi. Mahali ambapo mtoto wa miaka 7 anampeleka baba yake Marekani na mahakamani kwa kumfokea. Mahali ambapo baba au mama akimkemea mtoto, mtoto anapiga simu, inakuja haki za binadamu, wanafungua shtaka kati ya baba na mtoto au mama na mtoto. Huko ndiko yameanzia maovu. Huko ndiko mashoga ni wengi leo. Huko ndiko wasagaji wameenea, kwa sababu wamemkataa mzazi mkorofi, wamemkataa baba mkali, wamemkataa mama anayechapa. Vivyo hivyo shule zetu leo, kuna watu ukipeleka mtoto wako, unakwenda mtoto akirudi term fulani anakutajia katika walimu wote, anakwambia huyu ndiyo mkorofi. Mzazi ungeshikana urafiki na huyo mwalimu mkorofi anayelalamikiwa na kwa mtoto wako. Tena mtoto haji na lugha nzuri, anasema yule ananionea sana, hanipendi darasa zima. Mzazi unaanza kuandika memo, ukikaribishwa kwenye vikao vya shule, unaenda umekalili jina la yule mwalimu anayelalamikiwa na mwanao. Kikao kizima unasubiri ajenda ya kumshutumu mwalimu. Lakini kama Mungu angekufunulia kwamba ukorofi wa yule mwalimu ni material yatakayomilikiwa na mtoto wako, ukorofi wa yule mwalimu ni stamina ya maisha itakayoishi kwa mwanao, ungefunuliwa ukorofi wa yule mwalimu, viboko vya yule mwalimu kwa mwanao ndivyo vitakapompa uongozi wa kutawala nchi akiwa na maadili mema, ndivyo vitakavyomfanya kuwa mzalendo wa taifa atakayesimama akitetea haki za wanyonge. Ungejua ukorofi wa yule mwalimu. Kuna watu utamchukia. Mungu akikuthamini atakupa mchungaji mkorofi, atakupa nabii mkorofi, atakuwekea mwinjilisti mkorofi, atakupa mwalimu mkorofi. Akiwa na maana gani? Mungu akianza kukuandalia mambo mema, hakuwekei kiongozi ambaye anachekacheka kila wakati, hakupi bosi ambaye muda wote ni mkorofi anachekacheka. Atakuwekea bosi ambaye muda wote bosi hakuelewi. Akiingia ofisini muda wote anafoka. Ukisikia anafoka, ujue yeye anakuandalia mazingira siku nyingine uwe bosi na mwenye mali zaidi alizonazo yeye. Kwa sababu Mungu anaona mbele, haoni hapa ulipo leo. Hapa ulipo anajua amekuhifadhi, lakini anakokupeleka ndiko anakotengeneza mazingira. Come on. Anakokupeleka ndiko anakotengeneza mazingira. Hapa ulipo Mungu amekwisha kuona, hapa ulipo amekuweka kuwa hifadhi, lakini anakokupeleka yeye ndiko anakotengeneza mazingira. Unaweza ukavuta mdomo, unamchukia bosi wako, unamchukia kiongozi wako, iwe ni wa imani, iwe ni wa namna gani, unamuonaga mbaya tu. Wacha nikwambie, ikiwezekana hii ikusaidie. Anza kuwa mnyenyekevu kwa mwalimu mkorofi, kuwa mnyenyekevu kwa mchungaji mkorofi, kuwa mnyenyekevu kwa bosi mwenye mali zake mkorofi, kwa sababu stamina utakayoitoa hapo utamiliki vitu vikubwa kuliko yeye. Nikuulize swali, mwalimu aliyemfundisha waziri ni mwenyekiti wa serikali za mtaa? Kwa nini? Na kwa nini alirizika? Mwalimu aliyemfundisha specialist wa mifupa, huyo mwalimu ni inchaji wa hiyo hospitali. Kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie, Mungu anapokutengenezea stamina, nguvu ya kumiliki, kuna namna anavyokuandaa. Hafanyi mambo yako kuwa mepesi. Mmenielewa? Mmenielewa vizuri?
Nihame hapo. Nataka tuzungumzie mlima Sinai. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 33. Ni vyema tukipita na mstari wa kwanza.
Amen.
Tusomee hapo.
Amen.
Kuna vitu nataka tuviangalie pamoja.
Yes, yeah. Yes, amen.
Karibu.
Hii ndiyo baraka ya Musa. Hii ndiyo baraka ya Musa.
Hii ndio,
Hii ndiyo baraka ya Musa.
hii ndio,
Hii ndiyo baraka ya Musa.
hii ndiyo baraka.
Ya Musa. Huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Kumbukumbu la Taurati sura ya 33 mstari wake wa kwanza inasema, hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
Kumbukumbu la Torati. Huyo mtu wa Mungu. Kabla.
Ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai
Bwana alitoka Sinai
akawaondokea kutoka Seiri.
akawaondokea kutoka kamlima kengine kadogo kanaitwa Seiri.
Yes. Aliangaza katika kilima cha Parani.
Aliangaza ako kamlima kengine, alitafuta kule akaona kamlima kengine kanaitwa Parani. Hivyo vimezaliwa katika mlima Sinai.
Ndiyo. Akaja Meribath Kadeshi,
Akaja tena katika tambarare moja inaitwa Meribathi Kadeshi.
upande wa mkono wake wa kuume
Upande wa mkono wake wa kuume
palikuwa na sheria ya moto,
palikuwa pana sheria ya moto.
sheria ya motomoto kwao. Hakika awapenda hao, hakika
Akawayapenda hayo makabila.
apenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mkononi mwako, nao waliketi miguuni pako, watapokea kila mmoja katika maneno yako.
Asante.
Amen.
Mimi nataka nikomee hapo, alafu nikuzungumzishe.
Amen. Amen.
Kuna sehemu nyingi umepita za kawaida, iwe kwenye imani, iwe kwenye biashara, iwe kwenye makanisa. Kuna sehemu nyingi umepita pita ukaombewa. Haleluya. Ukafika hapa ukaelekezwa ya kuelekezwa, ukafika pale ukaelekezwa ya kuelekezwa. Lakini ukisoma hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai. Mungu wenu wa kweli ana eneo analoishi. Ana eneo analoishi. Mungu wa kweli kuna eneo anaishi. Ni kweli umepita kule, umepita kule, umepita kule, umepita kule, lakini kuna eneo ambalo yeye aliyembariki huyu aliyemuita Sinai, pamoja na kwamba kulikuwa kuna Seiri, pamoja na kwamba kulikuwa kuna Parani, pamoja na kwamba kulikuwa kuna Meribathi Kadeshi, hizo zote sio issue. Sinai ndio mahali pa agano lako. Narudia kusema, Sinai ndio mahali pa agano lako. Pale alipobarikiwa baba yako uliyemwamini kumpa nafsi ya kuchunge, pale ndio sehemu yako itakayoachilia baraka zako. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaelewa nachokisema? Kama mnielewi vizuri, turudi hapa nyuma kidogo kwenye Kumbukumbu la Torati. Kuna mstari mwingine hapo wa 16 wa kwanza, sura ya kwanza, alafu tuangalie mstari huu wa 16. Nataka nikuonyeshe kitu hapo ambacho nitakuzungumzia kuunganisha na hii sentence tulionayo. Nikawaagiza,
Yes. Anasema, nikawaagiza wakati ule
sura ya kwanza 16, nikawaagiza wakati ule Waamuzi wenu, nikawaambia,
waamuzi wenu Nikawaambia, sikizeni ninyi maneno kati ya ndugu zenu,
sikilizeni ninyi maneno kati ya ndugu zenu, mkaamue kwa haki kati ya mtu na ndugu yake, na mgeni aliyekuja kwenye mji huo.
mkaamue kwa haki kati ya mtu na nduguye, na mgeni aliye pamoja naye. Msitazame nafsi za watu
Msitazame nafsi za watu katika hukumu,
katika hukumu, mwasikize wadogo na wakubwa
wasikilizeni watu wadogo na wakubwa sawa sawa.
sawa sawa. Msiche uso wa mtu awaye yote, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu.
Ndiyo. Kwa kuwa hukumu ni ya Mungu. Sasa hata tukomea hapa na maana gani?
Amen. Amen.
Hapa ambapo anasema kuna mlima ule na ule na ule ambayo alikuwa amepita, alikuwa anatafuta usawa wa hiki kizazi. Anajua kabisa kuna mtu ameanzia sijui dini fulani, sio aliyozaliwa nayo. Hiyo ni milima midogo midogo. Kuna mwingine wazazi wake walikuwa wanambeba akiwa mdogo, anaenda naye kwenye dini fulani, sio hii alionayo leo. Sasa zile dini zina majina pengine mazuri mno, lakini siko ulikoandaliwa wewe kuimarishwa, kuinuka, kufanikiwa na kusababisha matokeo. Inaweza kuwa milima mingine iko 6, 7 na mingine unaishi juu yake, mingine unaivuka, lakini mlima uliokuwa umeahidiwa wa baraka ni mlima Sinai. Pale alipokuweka Mungu ndipo utakapoolea. Alipokuweka Mungu ndipo utakapoponea. Alipokuweka Mungu ndipo utakapomilikia vitu vikubwa. Ndio maana tukija kwenye hizi huduma tunaangalia wapi penye password ya mimi niliyekuwa nimechoka sana kutokea. Mungu hakuwa, si kwamba alikuwa haelewi. Kwa nini? Unajua Musa, nani yule nabii mwingine nani? Elia, kabla hajapewa mlima Karmeli alitafuta matukio ya Joshua, alisikiliza kuhusu Torati. Wakati anasumbuliwa, anateswa teswa, anatafutwa na yule Yezebeli, kilichotokea ni nini? Na yeye ilibidi akimbie tena mlima kwanza Sinai, kwa sababu alikuwa hajapata agano la mlima wake. Alivyokwenda pale mlima Sinai akasema, jamani, mimi nakufaje? Amechoka, ameshavurugwa. Anajua na historia kwamba ule mlima ndio umemfanikisha fulani, na yeye ni nabii, anataka stamina ya kuondokea. Akarudi ule ule mlima Sinai, akatulia pale. Kwa kuwa Sinai ilikuwa ni ya agano la sheria, akiwa ametulia pale, amechoka, yuko usingizini, malaika akamtokea, akamgusa ubavu, akamwambia, wewe kukoroma huku sio kwa kawaida nabii. Wewe unakoroma sana, usingizi huu ni wa maumivu. Ndio maana Biblia inasema apendaye usingizi hufa maskini. Wewe uko hatarini, una njaa alafu unasinzia bila utaratibu. Amemgusa ubavuni, akamwambia, tazama hapo mbele yako. Malaika alivyotazama akakuta kuna mkate, alafu umeokwa vizuri sana. Malaika akamhudumia kwenye yule mlima. Jamaa akastuka. Alivyomaliza kugonga msosi, si ameshiba, akasinzia tena. Masaa yakaenda, amesinzia tu. Manake alitoka kula, amemkimbia Yezebeli. Kuna vurugu ya kutosha. Ameambiwa, wewe si umeleta fujo, umemaliza wale manabii, na wewe roho yako mpaka jioni ninayo. Ndo alitoroka akakimbia mlima Sinai. Ameenda ametulia pale, njaa ya kutosha, huku anataka kuuawa. Sasa amesinzia ile mara ya pili, muda wa njaa umefika. Unajua kuna mtu akipataga njaa mnaona anapiga miayo mingi, alafu anakuwa hajapiga mswaki. Akipiga miayo hivi mnasikia tena mpaka anawachanganyia hali ya hewa tu. Ana matatizo. Pigia Yesu makofi. Mwambie jirani yako, usafi ni muhimu. Usafi ni muhimu. Na uchafu ni dhambi. Unaweza ukakuondolea kitu cha thamani. Nani anapenda mtu mchafu anyoshe mkono, hata kama ni wito wako?
Nani ana wito wa mtu mchafu? Kumbe wote nyinyi hamna wito wa mtu mchafu. Mnapenda vitu smart. Basi usmart uanzie kwetu wenyewe. Amen. Unajua watu tulikuwa tunafunga siku tatu, lakini kila unapokuwa umefunga lazima usiku upige mswaki. Kwa sababu umeshinda, umefunga. Asubuhi umepiga mswaki, jioni piga mswaki, asubuhi tena piga mswaki. Yaani chakula tu ndio huli, hata kama umefunga tatu kavu usisahau kupiga mswaki. Ni vitu vya msingi sana kwa kanisa. Kuna watu wanakuwa walokole wachizi wachizi, wajinga wajinga, wanajifanya wako rohoni wakati ni ushenzi mtupu. Pentekoste ni ufahamu. Amen. Tuko pamoja. Mpentekoste achana na ujinga ujinga ule tulikuwa tunaona wainjilisti. Ametoka kule ana mijasho kibao. Jua kali, koti limeng'ang'ania pale. Soksi hajafua. Mnamkaribisha ndani hata kama ameleta ujumbe mzuri, lakini akivua tu viatu kuingia ndani, hali ya hewa inachafuka, mnajiona wageni wa hiyo nchi. Mambo ya kizamani. Sijui mnanielewa nyinyi. Kanisa hili mimi siombi atokee mtu wa aina hiyo. Ukivua viatu vyako watu wasisikie harufu yote mbaya. Sema amen. Shughulikieni hayo mazingira haraka. Wale ambao mnajijua kwamba ukivua tu tutashindwa kuwakaribisha sehemu muhimu. Yaani mimi ikiwa ningekuwa mfano hivi namna gani vipi, basi wamama wote tuwape pole, sema amina. Maana najua wanakutana na vikwapa vya majamaa, alafu ndo limeisha kuelewa, alafu na wewe ndo umeshalielewa, umekomana. Unajua wakati mnachumbiana hamnaga hiyo misala. Unakuja kuishi nawe. Sijui niache tu aka ka sentence, maana na wauzi watu hapa wengine wanaishi nao ndani. Wengine wanaishi nao ndani. Wengine wanaishi nao. Alafu jamaa anakuwa anasingizia ubize. Anasingizia nini? Ubize. Na wewe naye una shida zako, unaona ukiliacha hili pango la nyumba litakuwa mtihani. Kwa hiyo unavumiliaga tu hayo maharufu, unavumilia mijasho, unavumilia hiyo minywele isiyo na ushirikiano kwa pani bila utaratibu. How come? Si bora ukae na mashine, ukae na mkasi, ili kile ukiona vitu vinaharibika unakemea. Unakemea zile sehemu zisizo na ushirikiano. Haleluya. Vijana nasema hivi na mabinti lazima muwe smart. Haleluya. Unajua sisi wanaume nasema sana kwa sababu ukikuta mwanaume smart amejitambua sana. Na huyo kwa kweli ujue kabisa umepata mtu. Haleluya. Serious. Kuna watu utafikiri wamegombana na mashine, wamegombana na nyembe, wamegombana na mikasi. Hata kucha tu zile zinazokaa utafikiri kucha wamewekwa wanalea madada. Wewe unalea kucha. Sasa mimi siwezi kuchukua kwenda na wewe sehemu nyeti. Taogopa, sema amen. Lazima uwe na nini? Uwe kiranja wa afya yako mwenyewe. Uwe smart. Hivi vitu vilifundishwa wengine mashuleni lakini watu hawakuzingatia. Kulikuwa kuna somo la usafi. Mimi nilisoma mwaka 80 na kitu, nikiwa darasa la 3 kule. Uende kwenye paredi, viatu vyenyewe umebrush, unakimbia navyo maili 4. Jogging za alfajiri unarudi, alafu ukaguzi wa usafi labda ni saa 1 au 12:30 mnakaguliwa na mtu mmeshachakaa mavumbi, majasho. Hutaki kukutwa na jasho, hutaki kukutwa na kiatu kina vumbi. Sasa elimu hizi za siku hizi, mambo ya siku hizi, mnaitana wawili wawili, mtu amechukua mwenzie, mmechomoka muda wa kusuggest huko masomo polini humo UDSM, mmeenda kukaa hapo mnajadili hivi na nini, watoto mmelipa gharama, wanashinda pale, huyu wa kike huyu wa kiume, wamekaa kwenye miti wanapigwa vivuli, Wanadiscuss jambo dakika 4 tu wameshaingia Mlimani City. Yaani ni shida. Leo ukija kumweka kwenye utawala ana elimu kubwa lakini hana maadili. Alafu mtofautishe maadili na elimu. Ni vitu viwili tofauti. Tena ni bora mtu apate maadili akose elimu. Uongozi wote anaweza akasimama nao. Akipata maadili ni bora kuliko elimu. Nakueleza wazi. Sasa nimewahamisha pale kijanja ili msifuatilie mambo mengi ya usafi na nini. Kwa hiyo mtulie tu, kila mmoja ajiongeze kwenye nafasi yake. Kila mmoja ajiongeze tu. Jiongeze, alafu usiache kumshauri mwenzio, mshauri. Kwenye uchumba mnaishi hatua sijui laki ngapi, huyo yuko kule na nini. Yaani inakuaga kila mtu akipanga kuonana, kama sisi kipindi kile kishapangwa labda na binti unayemchumbia au nini, basi siku hiyo ndo unafanya usafi wa hali ya juu, unachukua na nguo ambazo zimenyooka kwa sababu mnakutana kwa dharura. Sema amen. Ndo unaenda, yani umejifanyia usafi. Tena kama hujaokoka ndo unafanya usafi mpaka maeneo muhimu, kwa sababu unaenda kukutana, alafu safari moja inaweza ikazaa nyingine. Ndo akina kipara hawa. Safari moja inaweza ikazaa nini? Sasa unaenda umejizatiti kwa safari ya kwanza na ya pili yake, ndo unamuona akuoe sasa, akuoe. Ndo utaanza kuwaza, jamani, mbona haya sikuyaona mwanzoni? Tabia haijifichi. Lakini kwenye shule kama hizi najua okay, wewe umekuja labda una madeni sugu, ni kama ili alikuhusu sana. Pengine umekuja una roho ya kukataliwa, unaona kama labda haya ninayoongea ya kuhusu sana. Lakini unaweza ukakuta kwenye roho ile ile ya kukataliwa ni kwa sababu kuna mtu aligundua kwamba hili chimbo si salama, na mwingine na mwingine na mwingine. Sasa kabla hatujaingia kwenye maombi, hii yenyewe ndio deliverance. Kwa sababu ukifunguliwa ufahamu, umefunguliwa maisha. Hasa mtu mwingine unakuta hajijali, ni mchafu mchafu, alafu anakuambia mimi nina roho ya kukataliwa. Hebu oga, fanya usmati, vaa vizuri, badilisha vitu vyako, jiweke vizuri, alafu endelea kwenye majukumu. Kila mmoja ubarikiwe sana mwanangu, wewe ndio unanielewa zaidi. Haleluya. Kwenye ujana wako imarisha usafi wa mwili wako. Uwe smart, usiwe kero kwa mteja wako, na wala yeye asiwe kero kwako. Mkikutana wateja wawili, kila mmoja afurahie usafi wa mwenzie. Ndio maana Mama Veda na Mzee Veda wako hapa. Usmart, usmart. Mimi nagombana sana. Tudude tule twaumu, yani tusikose kila eneo. Tule tudude. Haleluya. Tule tudude. Kweli majukumu ni mengi, mbio ni nyingi, lakini tule tudude. Tumepanda kidogo bei sasa hivi ni 4,000, lakini kachukue, kanalinda heshima. Sema amina. Kanalinda heshima. Yani inatakiwa hata kama ni mama, sema amina, unanyonyesha, sema haleluya. Unajua mama wengi wakati ule wa kunyonyesha ndio unajua huyu ni msafi kweli au huyu nini, kwa sababu sisi tumeoa afu tumezaa. Sijui mnanielewa. Wakati ule ndio unajua huyu ni msafi. Sema amen. Huko nisiende sana, nitawaudhi. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hapo kwenye 33 ile, anasema milima kadhaa, akataja ile milima kama mitatu, lakini ule mlima mkuu Sinai ndio ulikuwa mlima uliokuwa unasababisha matokeo, na yeye alikuwa amepata baraka za mlima Sinai, na anaziacha hizo baraka kwa watu wake, na akawatangazia, mtavuka, mtaenda mlima fulani na mtaenda mlima fulani na mtaenda mlima fulani, lakini kote huko hakutakuwa na baraka kama za mlima Sinai. Maana yake ni nini? Eneo Mungu akikuweka, anakamilisha utawala pale, anaweka mifumo pale. Wakati mwingine Mungu anakuwa anajua wewe anataka kubariki kwa kiwango fulani, ila wewe hujui kwamba baraka zako zitakuwa za kiwango fulani. Sasa ili ikupe picha mapema, ni namna ya mahali ulipowekwa. Aliyetangulia ni mtu wa aina gani? Ana uwezo eneo gani? Ana stamina kiasi gani? Iwe katika jaribu, iwe katika mafanikio, yukoje? Ndo tamko la Sinai kwa Musa kwenda kwa watoto wake. Bwana asifiwe. Joshua alifanikiwa sana, si kwa sababu ya ujemedali. Kilichomfanikisha Joshua ni kuamini mlima wa Musa. Joshua si kwa sababu ya upako. Ingekuwa ni upako, Mungu asingemweleza maneno yale ambayo ameyasema kwenye Joshua sura ya kwanza mstari wa 5. Angekuwa yuko smart, ana upako wake, Mungu asingemweleza yale maneno. Mungu alimweleza yale maneno kwa sababu alimjua. Na ujue kabisa kwamba Musa alikuwa na timu kubwa. Alikuwa na Huri, alikuwa na Haruni nduguye, na wengine wengi, wote walikuwa jamii yake. Lakini kwenye ule mlima alikuwa anapanda peke yake. Neema ya ule mlima ndo alikuja kuachia wakina Joshua. Kwa nini? Yeye aliondoka, mlima ulibaki. Ndo anawaambia milima yote hii haitawafaa, Sinai ndio mahali penu. Joshua ameingia vita vikubwa, lakini kwa sababu aliachiwa mlima. Kwa sababu aliachiwa mlima. Mimi sijui baba anaweza akakuachia mali, lakini kwa nini zinakufa? Kwa sababu ulikuwa na matumizi makubwa kuliko yeye, kwa sababu wewe hukuzitafuta. Anasema hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema Bwana alitoka Sinai. Yaani Mungu alitoka Sinai. Bwana alitoka Sinai, akawaondokea kutoka Seiri, akawaondokea kutoka Seiri, akawaondokea kutoka Seiri. Aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribathi Kadeshi. Ameangalia Parani, hakuona manake. Akaja Meribathi Kadeshi upande wa mkono wake wa kuume, akasema palikuwa na sheria ya moto, moto moto kwao. Aligundua huku kuna kuteketezwa, huku kuna kuunguzwa. Sheria ilivyo hii kwa hawa walioachiwa mbaraka na Musa, sheria ilivyo, nikiangalia matendo yao na tabia zao, huku kuna moto. Si mnanielewa ninachosema? Sheria iliyokuwepo Gabriel kwa watoto hawa upande ule wa Kadesh haikuwa salama, lakini Sinai ni salama, Seiri ni salama. Lakini alipokuja kuangalia akaona hawa huku watateketea. Ni pazuri Meribath Kadesh panavutia, hapana mlima mkubwa wa kuchosha, ni kama tambalale, lakini ni mlima unafikika. Lakini alipotazama akaona huku kuna kuteketeza. Kwani hamjaona kuna mtu mwingine anapoishi kuna kanisa miguu 10? Anapoishi kuna kanisa miguu 20. Unafikiri ni kanisa gani? Meribath Kadesh. Ili la karibu karibu, Meribath Kadesh liko karibu. Alipoangalia akaona huku kuna sheria.
Huku wataungua tabia zao. Mfumo wa sheria za ibada, haruhusiwi huyu kuingia na suruali hiyo, ataungua. Lakini mbele anasema msihukumu, kwa sababu ninyi hamkuhukumiwa, mlipewa uhuru wa imani. Msiwahukumu wale, ni wageni watakuwa miongoni mwenu, wasaidieni kwa upendo. Mkiwasaidia hawa mtakuwa mmejua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unapotoka ni karibu mno. Sasa ukijaribu kuona hapo, ndo unakuja kujua kwamba Joshua hakuwa na chake. Ilazimu tu asimame Musa. Ilazimu Musa ndo awe Mungu wa Joshua mpaka hatua Mungu anaondoka. Mungu anamtia nguvu. Anamwambia hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kwa sababu gani? Aliona hana stamina. Kwa hiyo lazima nimtangazie huyu mimi kwa upande wake mapema. Hana agano la Sinai, ila anaujua mlima Sinai. Na Joshua hakuwa jemedari kama watumishi wanavyosema. Yeye alikuwa na neema ya mafuta ya Musa. Ndio maana ukiangalia wakati wa Joshua hakupigana vita kama vilivyokuwepo wakati wa Musa. Vita vilishapiganwa na Musa. Yeye anatimiza wajibu. Yeye anawasongesha. Kwanza tayari amewapokea watu, wameshafika mji wao unaonekana ule pale, ndo amewapokea. Ndo amepewa. Kwa nini hakupewa kule kabla? Hakuwa na stamina. Kwa hiyo stamina ya Musa ndio inamuingiza yeye Yeriko. Stamina ya Musa, agano la Musa ndio limemfikisha Yeriko. Agano la Jesus Power ndio litakufanya utoboe Mabibo, litakufanya utoboe Masaki, litakufanya utoboe mahali popote, litakufanya utoboe Upanga, litakufanya utoboe Kariakoo, litakufanya utoboe Msasani, litakufanya umiliki Kunduchi, litakufanya umiliki. Agano la Musa Sinai ndio litakufanya ushinde vita kwenye ndoa yako, litakufanya ushinde vita kwenye mahusiano. Ukijitembelea tu hautoboi. Mstari wa 9, ukiachana na hiyo 5, anasema je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari? Ina maana hapo mbele amelegea. Hapo katikati 5 anaambiwa hapata kuwa na mtu yoyote, amehakikishiwa mambo yote. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anamfundisha Joshua. Hivi mnajua Joshua alikuwa weak sana? Sijui kama mmewahi kuelewa. Msisome Biblia tu kwa kuona ujasiri vitu vinavyohubiriwa. Joshua hakuwa strong. Hakuwa strong. Kwa sababu gani? Mungu amemweka kwenye taarifa mapema. Wakati Musa amekuwa naye muda mwingi akimtengeneza. Na ndio maana unaona Joshua hakuwa na mfuasi. Alimweka nani aendelee na ile nguvu? Hakuna. Aliishia yeye mwenyewe kwa sababu hakuwa na nguvu ya kumwachia mtu. Ye mwenyewe muda wote alikuwa anajaziwa vocha na Mungu, kila saa anajaziwa. Angalia mstari wa 9, anamwambia nini? Anamwambia, je, sio mimi niliyekuamuru uwe hodari uwe hodari na moyo wa ushujaa? Anamsisitiza, anamwambia usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kila uendako. Wewe umewahi pata hiyo insurance? Sijui kama wewe umewahi kupata. Yaani Mungu lazima aishi eneo. Lakini hao wamegoma. Joshua anaogopa tu. Vita ni vikubwa. We angalia wale vijana wale mitume wale. Mitume wamemuona Yesu anatafutwa usiku na mchana, anasulubiwa, vurugu zote. Lakini bado wakanyanyuka na nguvu ile ile.
Tena uvio ule revival ikaendelea kuwa kubwa. Wamejifungia hivi, Yesu anatokea. Wana malumbano bado wanaangaliwa. Tomaso anasema tushuhudie jambo moja tu hapa kwenye vidole vyako. Aliposhuhudia, maandiko yanasema Tomaso akaenda Rumi kama kichaa. Ile nguvu ya jeraha alipoiona kwenye viganja vyake ikamvaa rohoni. Maandiko yanasema alihubiri Injili mpaka akafa kifo hicho hicho cha majeraha. Tomaso. Tomaso. Bwana asifiwe sana. Huyu ni kwa sababu aliachiwa nguvu. Hujasoma 13 Joshua ndio uchoke kabisa. Mungu anamwambia kwa nini wewe unataka kuzeeka? Kwa nini unataka kufa kabla ya wakati? Hebu mpe Yesu makofi na vigeregere. Sema sitachoka kwa nguvu ya Jesus Power.
Kwa nguvu ya Jesus Power.
Kwa nguvu ya mlima huu.
Kwa nguvu ya mlima huu.
Sitachoka.
Sitachoka.
Nitatembea.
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 Kwa uwezo mkubwa.
Kwa uwezo mkubwa.
13 ukiangalia anasema basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa.
Amen.
Yaani hapa natamani nisimame.
Amina.
Kwa sababu kuna watu wabishi kufanikiwa. Sijui mnanielewa. Angalia Mungu anavyomsakama sakama. Yaani mimi sifa za Joshua hazinifurahishi. Na Biblia usipoisoma kwa evidence hizi huwezi kuijua. Utakuwa unahubiriwa tu Joshua. Unajua haya maneno aliyoambiwa Joshua ni maneno ya wanyonge. Yanatakiwa yakae kwa watu wasiojiweza katika imani. Yakae kwa watu ambao kila siku viimani vyao ni vya kubusti busti. Ndio anakuambia sitakuacha, watakuwa pamoja na mimi kama Joshua, sita hata niacha kwa jina la Yesu. Lele, hayo ni maneno ya watu waoga. Tangu Joshua ameondoka ni miaka mingapi? Unajitia moyo. Yesu anasemaje maneno yake mazuri? Anasema sitawaacha yatima. Njemba inasema sitawaacha yatima. Yuko mikononi mwa jeshi la Warumi, Wayahudi. Anapelekwa msalabani, anapelekwa kwa Pilato. Anamwambia kijana mmoja katika mitume, anamwambia msinililie mimi. Ninaomba tu fulani Yakobo, Yohana, naomba muangalie mama yenu na mumtunze, kwa sababu hilo ndo jukumu la msingi. Nguvu nimeshawaachia, mtunze huyu mama asiadhirike mjini. Kila mtume wa kweli akiitwa na Jehova akaadapti mlima wake, ni lazima wazazi wakacheke na kufurahi. Ninauona utume kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Ninaona utume kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Kute mtume amelegeza suruali anakula nguo mali za wajane. Mtume aposto unakula mali za wajane. Mtume umekomaa na sasa wengi hawajiiti mitume kwa sababu wanaogopa kufa vifo vibaya, wanajiita manabii. Wengi wamekimbilia unabii. Can I prophesy? Ndio hizo tu. Hayo ni matangazo ya biashara. Kazi iko kwenye nguvu za Mungu. Kazi iko kwenye nguvu za Mungu. Mungu akafanye kitu cha kupitiliza kwenye madhabahu hii. Maneno haya yaambatane na mtu fulani hapa. Hiyo nguvu itembee na mtu fulani hapa. Akiingia kwenye soko la biashara, wengine wasimame anunue na auze kwanza. Yaani auze mpaka apitilize. Kamani, ubarikiwe sana mwanangu, ubarikiwe sana. Ubariki sana. Mungu awabariki sana. Ubarikiwe sana jembe langu. Yaani nataka nikwambie ile apostolic power, ile nguvu ya kitume, haiwezi Mungu kukufuata akasema Mbona unazeeka mapema? Mbona unazeeka mapema? Bado nchi ngapi sijakupa? Maana yake Mungu anajisikitikia, niliyemtengeneza, nimemtia moyo, nimemhakikishia niko naye. Tena neno jingine nikamwambia, kila utakakoenda mimi sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Lakini eti anakuta tena amezeeka, eti kacho. Jamani, ishindwe hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ishindwe hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. We mtu amesimamisha mpaka jua. Mungu yuko ndani anamwambia, sikiliza, hii vita usiogope. Na sasa nikupe mamlaka. Simamisha jua. Tamka hilo. Nyuma yake, ndio maana nimesema ukienda kwenye biashara, nenda naye, muache hapo kwa mkwere, hata kwa msalamu, hata kwa msambaa, muache hapo. Siondoke naye, muache hapo. Kwa sababu anatembea na wewe kila wakati. Unajua mimi hata nikiwa na drive gari ya aina yoyote, huwa na cha kwanza huwa najua na Mungu. Hiyo ndo la kwanza. Yaani kwenye akili yangu yote, hata kama nitapata shida yoyote, cha kwanza ambacho kilishajengeka kwenye mindset yangu ni kwamba mimi nina Mungu. Na huwa na uhakika, kwa sababu siwezi kusikia hata nafsi ya shetani kwamba najidanganya. Unajua kuna nafsi shetani anaweza akasogea akakuhubiri wewe kwamba unajidanganya huna Mungu. Mimi yani hiyo haijawahi kuja. Yani tangu nimeamini kwamba nina Mungu, yani huwa nasikiaga tu na Mungu. Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Nasikiaga tu na Mungu, kwa sababu kuna mahali huwa sipigani kabisa, na kuna vita huwa sijibizani kabisa.
Rikaya baba baba. Nai yakamose.
Kuna vitu vinatokeaga huwa sihangaishi akili kabisa.
Rikaya mama mama.
Huwa naamini tu na Mungu.
Woo! Amen.
Ndio maana mambo ya ovyo ovyo huwezi kunikuta mimi niko kwenye malumbano.
Amina kubwa.
Mimi unikuti.
Yes.
Ukijua una Mungu, kuna mtu ukimjibu umempa kiki. Kwa sababu atasema wewe kwa hadhi yako umelumbana naye. Kuna wakati usijibu, apige pwapwa zake aende. Alafu nikupe siri, kinachofuata nyuma yake kwenye ushauri wa kichwani mwake ni kwamba hajanijibu. Yani amenidharau. Hajanijibu. Nilitamani anijibu pale, ndio sasa angeona kinywa changu kilivyo kizuri. Yani anakuta wewe hujamjibu. Kwa nini humjibu? Sio type yako. Sio type yako. Si nimewafundisha maisha mafupi ya mitume na vifo vyao. Nataka nije niwaletee maisha ya Pilato. Nije niwaletee maisha ya Pilato. Yule Pilato ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti hivi kumhukumu Yesu. Nina maisha yake na alivyomaliza kwenye kiti chake. Nataka nije niwaletee, labda kama Mama Veda hataki. Kwa sababu utaona kwa nini Yesu alimnyamazia. Kwa nini anamuhoji Yesu maswali alafu Yesu akamtazama akanyamaza kimya. Na jibu la mwisho akamwambia, ni wewe unasema. It's not me. Dhihaka, dharau ya kutosha. Jamaa limekaa na kalamu nyekundu na nini na joho. Anakuhoji huko buyu tu. Na wewe sio bubu. Mpaka anamfuata anasema, vipi bwana wewe umetudharau? Haihusiani na mambo ya dharau. Ila hiki kinachoulizwa sio type yangu kukijibu. Wewe unakuta mtu amemsimamisha mtu humjui njiani. Anamuuliza, eti kibanda cha mkaa ni wapi? Eti wewe unaahirisha shughuli zako, anayeulizwa hajajibu. Wewe unasimama, unauliza kibanda cha mkaa, eti wewe ni Msamaria, unataka kumuelekeza. Akiwa mwizi, alikuwa anataka kumuibia huyu. Umenunua kesi. Usijibu pia kitu ambacho hujaulizwa. Si ndio jamani? Usijibu kitu ambacho hujaulizwa. Jibu kile tu ulichofanya nini? Ulichoulizwa. Kinachokuja mbele yako na vyenyewe vichuje. Nimekupa point kwamba ukianza kutengenezwa uwe na taarifa.
Watu wengi wanafeli maono yao kwa sababu huwa hawajui wanakoelekea. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu hawajui wanakoelekea. Watu wengi wanagairi misheni zao za maana kwa sababu hawajui mbele yao kuna nini. Lakini siku wewe ukijua kwamba dunia inakusubiri miaka 15 utakuwa unatembelea hizi ndege kama mtu fulani, kama daradara. Ninakueleza hapa, hautang'oa mguu wako, utatumika kama hutatumika tena. Mtume Paulo, Yesu anaenda kumchukua, amemdondosha chini. Jamaa hajawahi angushwa na mwanaume yote kwa jinsi alivyoimarishwa na Gamalieli. Hajawahi dondoshwa. Machifu wote hawajawahi mdondosha. Elimu yake, anavyojua sheria za Wayahudi, alivyo mwepesi kuchukua waraka na kuzifanyia kazi, alivyo active kwenye jukumu, alikuwa ni mobile, anapatikana kila anapohitajika. Sasa siku ya kwanza anatokewa na tukio, anadondoka. Jamaa akiwa chini anashangaa, kumbe dunia hii inaweza kuangushwa, kumbe dunia hii inaweza kuuawa, nimeua sana, kumbe na mimi sijui unanielewa. Sasa anasema hivi, ni nani wewe uliyenidondosha? Njemba inajibu inasema, ni mimi Yesu unayeniudhi. Maandiko yanasema Paulo aliposikia lile jina kwamba ndo limemdondosha chini, alinyamaza kimya mpaka msaada wa mtoto mdogo. Alinyamaza kimya. Kwa nini? Alijua level hii siwezi kuongea, level hii siwezi kujibu, level hii siwezi kurumbana. Paulo akakaa kimya. Angalia kilichotokea. Yesu ndo anazungumza, anasema sasa uende mpaka eneo fulani, kuna mtume mmoja anaitwa fulani, yeye atakuelekeza ya kupasayo. Muda huo Yesu katika roho anamvamia yule mtume, anamwambia kwenye maono kuna mtu anakuja, atafika hapa, atahitaji msaada huu. Yule mtume naye anaishi na taarifa, anaanza kisirani. Mwambie jirani yako acha kisirani. Anania anaanza kisirani, nitafutie hilo andiko kwenye Matendo ya Mitume. Anasema hivi, huyu Paulo si ndio yule anayeuaua watumishi wa Mungu? Anakujaje kwangu kwenye maono? Anakujaje kwangu? Yesu akasema, ndio yule Sauli anayeuaua watumishi wateule. Yesu anamjibu, anamwambia hicho ni chombo changu kiteule, nimekiteua. Stamina ya Paulo ilikuwa inatoka kwa Gamalieli. Stamina ya Paulo, nguvu ya Paulo, elimu ya Paulo ilikuwa imetoka kwa Myahudi Farisayo mmoja anaitwa Gamalieli. Alikuwa anaishi mji wa Yerusalemu pale Bethania, anajua vizuri. Wakati mwingine dunia inatakiwa ikutambue kujua umetoka kwa nani.
Amen.
Dunia inatakiwa ijue umetoka kwa nani. Mimi nilipoyafahamu haya, nilikuwa sijifichi kusema nilipotoka. Hata wangeniambia baba yangu wa kiroho ni jambazi, bado nilikuwa nauwakilisha utume kwamba nimetoka kwa jambazi.
Amen.
Hata wangeniambia baba yangu ni mchawi, mimi bado ningesema nimetoka kwa baba yangu.
Amen.
Hata wangeniambia baba yangu sijui ni mtu wa aina gani, bado ningesema nimetoka kwa ile njemba.
Amen.
Yule ndio baba yangu.
Yes, man.
Haleluya.
Amina kubwa.
Wakati fulani watu wakikutana na mitikisiko wanashindwa hata kuwakilisha taarifa za walikotokea.
I say.
Joshua anataka kufa na uzee umefika. Ghafla Mungu ameanza kuzungumza na Meresiana, anamwambia niko pamoja na wewe. Akipiga magoti Mungu anakuja, niko pamoja na wewe. Akiinuka Mungu anakuja, niko pamoja na wewe. Akifanya hivi Mungu anakuja, niko pamoja na wewe. Cha ajabu, bado we kila siku unataka Mungu aseme tu kwa hakuna siku. Ina maana Mungu hana shughuli zingine.
I say.
Yaani we Mungu amekuumba, akaumba na wanawake na wanaume kwa sura mbalimbali zote zile, bado humwamini, unataka akuchagulie na mume.
I say. I say.
Yaani Mungu umemfanya nini? Amekuumba wewe, wazazi wako, dada zako, kaka zako, akaumba na wale wasio wa ndugu zako, akaumba na Wachaga, akaweka na mashepu ya kila staili na sura za kila aina. Bado eti huko kanisani una uhitaji wa kuoa, unamuuliza Mungu. Unamuuliza Mungu.
I say.
Okay, yeye ana wake wangapi mpaka awe na uzoefu wa kukuchagulia wewe?
I say.
Mungu ana wake wangapi mpaka awe na uzoefu wa kukuchagulia mke?
I say.
Awe na uzoefu wa kukuchagulia mume? Unajua vitu vingine ni saikolojia za ajabu. Mimi sikubaliani na hivi.
Yeah.
Mimi mke nilimuona akanivutia nikampenda.
Yes.
Mengine niachie mimi, tutamalizana naye mbele ya safari.
Amen.
Tukianza kumsakama Mungu akuchagulie, akusetie nini? Jamani, mbona mnaleta mzaha duniani?
I say.
Kwa nini mnaleta mzaha? Au nyie hamna uhitaji? Jambo la maamuzi. Awe Mchina twende kazi, awe mzungu twende kazi, awe Muhindi twende kazi.
Amen. Amen.
We sampuli zote zile bado unataka Mungu akuchagulie.
Amen. I say.
Sasa hii dharau. Hii sasa dharau jamani.
Kabisa kabisa.
Mimi nawaambia kabisa wazi wazi, hii ni dharau. Wote mnao walokole, wote mnaotaka kuchaguliwa mume, kuchaguliwa mke, acha mara moja, hizi ni dharau.
Kabisa.
Unampenda mwenyewe, tengeneza mpango. Wewe cha kuomba duniani, omba hela tu.
Amen.
Usiombe mke wala mume, wewe ombaga hela.
Amen.
Watu watakuja.
Amen.
Ombaga hela Filipo tu.
Yes.
Madada wote wazuri hapo, ukijikunja ukapita sijui sasani unaona utafikiri toleo la jana. Ukipita hivi unaona kama toleo la asubuhi. Ukipita hivi, yani wewe mwenyewe umevurugwa. Sasa sema wewe kilichokuvuruga ni miruzi mingi inapoteza mbwa.
Kabisa kabisa.
Hiyo ndio imekuvuruga. Usituambie kwamba unataka uonyeshwe mtu. Unataka kuonyeshwa mtu?
Yes.
Utaonyeshwa mchawi.
I say.
Huyu mwana kwetu waga, huyu ananielewaga sana huyu. Huyo sasa ndio mume wa Mama Veda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu tustaabishane mjini. Sema amina.
Amen.
Tustaabishane. Wewe mlete mtu wako, sema Bwana mimi nimemwangalia huyu kwa muda mchache, nimeona kama huyu tunawezana hivi. Na kwa sababu mimi bado nina akili zangu timamu, mimi naona mengine Bwana mwenyewe aniachie mwenyewe.
Yes. Amen.
Hey.
Kabisa kabisa.
Sasa umekomaa sijui nini, we mwenyewe umtaki kiongozi, we mwenyewe utaki mwalimu mkali eti asikuchape, we mwenyewe ndo yani kila kitu we utaki. Utaki mwalimu mkali, utaki jaribu la kukuinua, utaki cha kukuvusha, utaki stamina ya nini, utaki, lakini wewe tena utaki kujitafutia. Sasa jamani, kila kitu wewe utaki. Sema amen.
Amen.
Sasa ninachotaka mimi sasa hivi Mungu ahusike sehemu muhimu tu.
Yes. Amen.
Akufungulie milango ya fedha.
Amina kubwa sana.
Aondoe roho ya umaskini.
Amen.
Aondoe roho za mizimu.
Woo!
Aondoe roho za madeni.
Yeah.
Aondoe roho ya kukataliwa. Na mwili wako ufanyie usafi.
Yeah. Amen.
Sasa wewe mwenyewe jino moja mswaki wa nini?
I say. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unataka kila kitu afanye huyu, kila jamani. Mimi sijui. Wanyama wanachaguliwa na nani? Mwenye zizi.
I say.
Ng'ombe amechaguliwa na bosi wake mke. Kwa nini wewe unataka kuchaguliwa?
I say.
Mbuzi imechaguliwa, wewe unataka uchaguliwe? Si bora Eliza yeye aliona tu John Nduta, mimi nichangamkie dili ninyanyuke naye haraka. Hata kama kanisa halijaseti utaratibu tutaelewana mbele.
Amen. Amen.
Sijui mnanielewa.
Yes.
Unajua mahubiri kama haya unaweza ukakuta kama wazee fulani waliopita kwenye mapokeo, nisikilize vizuri. Wanaweza wakaanza kusema sasa wewe anahubiri kitu gani? Sikiliza, mimi nahubiri uhalisia na hawa ni waongo.
Amina.
Ni waongo kabisa wa saikolojia, wanaopotosha umma kwenye imani.
Amen.
Kwenye imani usichaguliwe mke.
Kabisa.
Kwenye imani una macho ya kuona, una maamuzi ya wakati, una majira yanayosema, unachaguliwa na Mungu.
Yeah.
Haya, sasa hivi hapa unasema jioni nakula nini? Mama Veda, mwambie nani Somoe leo tunakula wali maharage. Amechagua Mungu, si mapenzi yenu wenyewe.
Yes.
Haya, mwambie nani akitoka hivi apitie nini? Apitie nyama pale buchani. Alafu ikifika mumshukuru Mungu, hey, asante kwa kutuchagulia nyama. Mimi imefikaga wakati hata chakula siombeagi. Kwa sababu ule nao naonaga ni unafiki tu. Chakula huombei, unabariki maana kimeshakuja.
Yes, Lord.
Sema amen.
Amen.
Kimetoka dukani, kikapita kwenye jiko, kalinganishwa na mafuta, kikapita na vitu gani, kikageuzwa na kugeuzwa, na yule aliyekitengeneza amejipinda, kimekuja mezani, bado unaomba. Unaonekana chizi. Unaonekana chizi. Kwa nini? Chakula kwanza unabariki na unamshukuru Mungu kukiona. Kimekuja hapo, lazima ushukuru, sio kuomba. Mimi siombeagi chakula. Labda niambiwe na watu, nani nasimamaga baba na kushukuru kwa sababu ya huu muujiza. Sema amina.
Amen.
Maana wengine hawajauona, mnaanza kugonga. Na mimi ukikaribia, ukija hata kwenye mji wangu, usilete yale maombi yako marefu, watu wana njaa, mate yanazunguka tu mdomoni kama tiara. Wewe eti unaombaga tu, bado unaombaga tu. Yaani unashangaa mpaka unaanza kumeza mafundo mafundo ya mate yanaenda kama magudi ya maji. Mtu bado eti mmemwambia kuombea chakula.
Say.
Ombea chakula. Sipendi mimi.
Amen.
Sipendi hata harusini. Mwenyekiti sijua nini nini aje. Sasa sijui tuna mchungaji humu aombee chakula. Akifika unatakiwa tu ubariki. Kitume Mama Veda anakueleza we mtume mwenzangu.
Yes.
Mwambie tunakushukuru Mungu kwa riziki ambayo imeandaliwa hapa. Sema amina.
Amen.
Alafu mwambie watu kama una uwezo wewe umeshaombea, mwambie jamani twendeni kwenye foleni hata kama MC bado hajasema. Sema amen.
Amen.
Tusimjaribu Mungu kwa vitu vyepesi.
Kabisa.
Kwanza leo anavyokuamsha ana ratiba zako zote.
Yes.
Wewe unatakiwa umemshukuru asubuhi kuamka salama. Kitu cha msingi kuliko vyote, umeamka saa 8 za usiku umeomba, weka ratiba ya mipango yako yote ya siku nzima. Hiyo tu ndo watu hawajawahi kuelewa. Watu wanaombeaga sana maulinzi. Wakati mwingine wekeni mipango yenu ya familia. Familia hii tuna Lauliani, tuna fulani, tuna fulani, tuna vale, tuna yeye, tuna nani.
Na wajukuu wako wapi? Na wengine wako wapi? Wengine wako mtaa gani? Hawa wote Mungu unawajua. Tunaomba ratiba ya siku hii nzima ya leo, wale wanywe washibe, wawe na ufahamu mzuri na shuleni wawe na akili. Asante. Piga mbonji.
Amen.
Piga mbonji.
Amen.
Unaanza kumjaribu shetani kwenye hii nyumba. Tunazuia hapo, tunafunika kusitokee hiki. Yaani kwa damu ya jamani, damu ya Yesu uko hospitalini. Damu ya Yesu ni tabibu. Yule ni tabibu. Yesu ni tabibu wa matabibu. Damu yake inaitwa, kuna dripu hapa. Damu yake inaitwa, kuna mtu anataka kukata roho pale. Damu yake Yesu inaitwa. Wakati uko katikati ya vitanda vingine, mwingine amekata pale, mwingine na wewe unasubiri muda. Unaita damu ya Yesu, gari imeacha njia. Ndio unaita damu ya Yesu. Damu ya Yesu unaita, mmejaza matumbo yenu. Kila mtu amekula, mwingine anatoa mifuzi yake huku ya Kihindi, mwingine anatoa ya Kijaluo, mwingine wote mnapishana mule kama mabomu ya Gongo la Mboto. Unaita damu ya Yesu. Unaita damu ya Yesu. Wote mmeshiba. Damu ya Yesu unaita. Huwezi kuita damu ya Yesu umeshiba. Unamuitia nani kwenye hiyo nyumba? Ndio maana mtafukuzwa nyumba nyingi sana. Mtafukuzwa nyumba nyingi. Kama nyumba uliopo wewe ukufikaga, siku unafika ukuitamkia ile ardhi kwamba sasa mimi kuhani mtumishi wa Mungu niko hapa. Alafu unajua kabisa wewe vocha zako kila saa 8 za usiku unampa Mungu ratiba. Shetani ataingiaje ratiba ambazo umemkabidhi Mungu kila wakati? Mkabidhi ratiba. Ndio maana nyie mkisinzia hivi hampati hata maono. Kwa sababu maombi ni ya saa 8, mnaomba saa 11, kumesha pambazuka. Huko umeota bahari, huko umeota unanyonyesha hata ni mwanaume. Yaani unazungukwa na mitihani ya majini mahaba. Sijui mnanielewa ninachosema?
Amen.
Au ninawaudhi?
Hapana.
Yaani ninachowaeleza mimi ni reality, ndio maana nasema.
Amen.
Yaani hakuna Mpentekoste ambaye atasimama kuignore hizi issue maisha yake yakawa salama.
Yes.
Kwa nini nasema? Tutaangalia, tutapima kwenye maisha. Unajua imani lazima ijibu kwenye maisha yako.
Amina kubwa.
Imani, kama utakuwa na imani alafu maisha haizungumzi, imani yako haizungumzi maisha ya leo na kesho, una imani.
Yes.
Una imani, we ni bogus tu. Hata kama unakusanya watu, waeleze mifumo ya imani na maisha yao ya kila siku, waeleze ugali unapatikanaje, waeleze Mungu anatembeaje na nini na nini, waeleze.
Hallelujah.
Wewe unasubiri, unatiwa moyo kama Joshua. Musa amepanda mlimani mwenyewe siku 40. Unaona David alivyoheshimika. Alikuwa anaenda machungani peke yake. Unaona kaka zake walivyodharaulika kwa ajili ya kukaa ndani bila sababu. Hamjawahi kupima hiyo. Kwa sababu gani mzee Raymond? Hawa mabrother wameniga tai wako nyumbani. Wamepangana wako sita. Akinyanyuka wamezungukia baraza hili, amepindua baraza hili. Na hivi ndio inatesa watu leo. Akijipindua hivi remote amebadilisha pale. Akijipindua hivi ameingia tamthilia. Akijipindua hivi yani anakuja kuwa mwanaume sio ijali. Hata mtoto asikae ndani bila majukumu. Unamhurumiaga mtoto wako eti asimsumbue, asifanye kazi, asitumwe sana na nini na nini. Mweke active. Muda wote wa mapumziko, nenda naye hata kwenye biashara yako, mwanao ametoka boarding. Mlete, mchukue, pita naye kule unakopita pita wakati wa shida, ajue pesa zinazomsomesha zinatoka wapi.
Amina. Yes.
Ajue kazi unayoifanya ikitokea Mungu amekuchukua ghafla, yeye aanzie wapi.
Yes.
Mnaweka ndani kama msukule. Anaanza kuheshimu walimu kuliko mzazi. Kwa nini?
Sir.
Walimu kila akiamka na homework. Nyumbani kila akiamka anaangalia TV.
Yes.
Ni macho kwenye katuni, ni macho kwenye tamthilia, anajifunza nini? Baba yuko hapa, mama yuko hapa. Watamthilia nao hamna tamthilia itakayokubalika kuwa nzuri kama wapendanimo. Kwa Mnakaa naona baba amekaza jicho, mama amekaza jicho, wenyewe walishaga pendana, huyu yuko la sita na yeye yuko pale, na yeye anaona baba wamependa hii tamthilia wanavyopendana Wahindi wale, na yeye mwenyewe anaanza kujifunza. Kesho na yeye amempata mtoto wa jirani naye kampenda.
I say.
Kuna vitu imani lazima ibadilike.
Amina.
Ninaongea kama mtume wa kizazi hiki.
Yeah. Amen.
Mtoto ametoka shule, mpe majukumu.
Amen.
Masaa machache awe nayo kwenye ziada ya hayo.
Yes.
Lakini akifika, yuko wapi wapi, njoo twende shamba, tutembelee msitu. Mnazungumza na watu kufyeka, asikie. Hii ardhi yetu mpaka unatoka hapo unakomea hapa, aone. Tumejitahidi sasa hivi tunataka kuongeza, tumeongeza kitu fulani, aende aone. Mnapatana na mtu shilingi ngapi kulima hapa, asikie. Unatoa advance, aone. Una duka lako mjini, aone. Unarudisha chenchi, aone.
Yes.
Kijumlisha na mitikasi ya shuleni.
Hallelujah.
Ukiondoka atakuwa salama.
Amen.
Nasema ukiondoka atakuwa salama.
Amen.
Ninawafundisha haya si kwamba pengine hamyajui, inawezekana mnayajua, lakini nawakumbusha. Haleluya.
Amen.
Watoto wengi wameharibika kwa sababu wanapokuja nyumbani wanakosa majukumu. Wakiwa shuleni wanakuwa na majukumu. Hawapati kacha ya mzazi, uhalisia wa mzazi hawapati. Wanatakiwa wakute uhalisia wa mzazi. Utapima kiwango wakati wewe unazaliwa Mzee Raymond kwenye miaka yako 65. Maisha uliozaliwa na kuyakulia pale kijijini. Ndio maana leo umekuwa active, una mwili mgumu, unaweza hiki, unaweza kile.
Yes.
Lakini hao wanaozaliwa mwaka 2000 au 90 hawezi kujituma. Akienda kidogo tu ndio mara unaona amelalamika. Kipewa jukumu anasema mmemsakama. Tunakutana na wazee wa miaka 70 bado jogoo anawika. Kutana na kijana wa miaka 28 jogoo anasinzia sinzia, anakopoa macho tu.
I say.
Hamwezi kuelewa kilichobadilika ni nini. Sio jiografia, mazingira aliyotengenezewa, mfumo aliyotengenezewa.
Kabisa kabisa.
Sema amen.
Amen.
Asa ninachotaka kusema, pointi yangu ni kwamba Joshua amechoka na ana Mungu kila siku, alafu amechoka.
Yes. I say.
Lakini Mungu amemwamrisha fanya hiki kikubwa kafanya, fanya hiki kikubwa kafanya, fanya hiki kikubwa kafanya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Mama Veda kwenye umri wake, kama angekuwa mfumo wa watoto wa kisasa, sijui mnanielewa, asingekuwa anaishi.
Yes.
Kwa hiyo pointi yangu ni nini hapa ninachotaka kusema, kaa tu Mama Veda, kwamba tumeanza kuwa tunapata na vifo vya kizembe kulingana na malezi ya ovyo ovyo. Sijui mnanielewa ninachosema.
Yes.
Tunaanza kupata vifo vya kizembe vya kabla ya wakati kwa sababu ya malezi ya nini?
Ya ovyo.
Ya ovyo ovyo. Uvivu uvivu. Huyu Lize Mwandimbo huyu anavokimbiaga kupanda kilima, anavotembeaga toka Temboni kuja hapa, ukipishana naye barabarani hata apandagi bajaji.
Yes.
Na wengine wanafanya mazoezi asubuhi. Vijana wengi hawataki hata mazoezi. Aache usingizi, umpeleke kwenye baridi akimbie. Kijana
I say.
anasubiri muda wa kufuata mihogo na pilipili, anywe chai. Mimi nimeenda nchi fulani za jirani, asubuhi wanaofanya mazoezi kwa kukimbia barabarani ni wengi kuliko waliolala. Nchi fulani nimetembea.
Amen.
Kwa nini? Watu wanafukuza uvivu, na ukifukuza uvivu umefukuza magonjwa.
Amen.
Ukifukuza uvivu umefukuza umaskini.
Amen.
Hamjanielewa?
Mambo haya mawili matatu, ukifukuza uvivu umefukuza magonjwa. Ukifukuza uvivu umefukuza umaskini.
Yes. Amen.
Ukifukuza uvivu, ukifukuza uvivu umefukuza akili yako kulalalala.
Yes. Yes. Amen. Amina kubwa.
Tuje tufanye lieso hapa wiki fulani, nataka kuanzisha, nimeandika pale ndani ofisini pale, nimeandika ratiba ya siku ya michezo.
Yes. Yes.
Nitanunua makombe kwa mabinti, kombe zuri, nitanunua kombe kwa vijana, alafu tutawajumlisha. Sijui mnanielewa?
Yes.
Kubeba vitu fulani, wasichana kwa wavulana, kupiga push up kadhaa kwa wasichana na wavulana. Wazee mtakuwepo kama majaji, ndio mtakuja kucheka hiki kizazi. Mtacheka mpaka mtashangaa.
Amen.
Ninaandaa sports.
Amen.
Hiyo tunaita sports day, naiandaa kwa kanisa.
Amen.
Siwapeleki marathon, siwapeleki kwenye mbio. Hapa tu kanisani tunakaa, viti vimezunguka, tunaita, tunasoma majina yetu. Ehe, Margaret nani nani. Haya, pale na tracksuit yako na t-shirt yako. Yaani mnakuja kisports. Msiniijie kirokole hapa.
Amen.
Kwa sababu mimi mwenyewe mnajua ni kamanda.
Kabisa.
Na siku hiyo tunakuja wote, akina Bilali nani ya wote tunakuja. Sema amen.
Amen.
Wakina Somoe wote tunakuja kimichezo. Tuone mtu gani ataruka kichura hapa mpaka pale mwisho na kurudi hivyo hivyo kichura kinyume nyume mpaka afike hapa bila kuinuka. Alafu tunagawa max, alafu mwisho tutatangaza washindi watano. Na mshindi wa kwanza anapokea donge nono, na wa pili na wa tatu. Na hiyo ngoma iko mwezi wa 12 karibia na sikukuu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunataka akili ziwe active.
Amen.
Kuna vitu nimeona wanafanya wazee, vijana wawezi. Ndio kitu kinachonitesa kwenye akili na huduma.
Say.
Sasa tutajikuta tunaenda wapi? Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.